Amri ya nne, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Huyo ndo tunasema mama, yule aliyekuzaa, ambaye kupitia yeye ulionekana duniani. Hiyo ni sanse ya kwanza ya mama, ambaye Mungu alitumia yeye kama chombo kukuleta duniani. Huyu ni mama yako. Mungu amesema tumheshimu na uheshimu na baba yako. Hiyo katika amri 10 ndo amri pekee ambayo iko na ahadi nyuma yake. Amri zingine hazina ahadi. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, hakuna ahadi. Kumbuke siku ya Sabato na uitakase, hakuna ahadi. Usizini, hakuna ahadi kwamba mtu asipozini atapewa pesa na Mungu, hakuna. Lakini amri hiyo ya nne, ya tano namaanisha, ambayo anasema waheshimu baba yako na mama yako. Ukifanya hivyo una ahadi, mimi Mungu nitazidisha siku zako za kuishi duniani. Baba na mama. Hata baba ni mlevi asiyeamini, Mungu anadai umheshimu. Nishakuwa mwaminiwa ujumbe, baba yangu ni mmoja kafiri asiyeamini, Mungu anakudai umheshimu. Mama yako hata kama ni mchawi, Mungu anakudai umheshimu. Usipofanya hivyo, uko na maneno na Mungu. Ndio vile ujumbe unaenda kaendaka hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila watoto wa Mungu wanajuaga jinsi wanacheza huu mchezo, hawapotei njiani. Mungu anadai umheshimu. Huyu ni mama yako. Bwana Yesu atusaidie. Mama pia tunaweza kusema ni nyama ya kike, anaitwa pia mama. Mnisamehe kwa kusema hivi, nyama yote kike ambayo imejifungua mtoto ina heshima ya kupewa mama, aidha katika Biblia na hata katika ujumbe na hata katika maumbile. Bwana Yesu atusaidie. Tukiangalia katika Kutoka